Mkoani Lindi. Mmepokeaje kwanza ushindi huu wana Simba?
Kwanza kwa jina naitwa Mzee wa Binyi Hassan Udi kutoka Unstoppable, mhamasishaji wa Unstoppable. Mechi zetu za Ruangwa hazijawahi kuwa nyepesi. Kwa nini tunasema hazijawahi kuwa nyepesi? Kwa sababu Namungo tunaona wanabaki na sisi. Tukiangalia hata mechi ya mwaka jana tuliiona ilivyotoka 2-2. Lakini kwanza ushindi tuliupokea kwa sababu ifuatayo. Sisi sasa hivi tumejiandaa katika njia hizo za ubingwa. Na njia za ubingwa sasa hivi farasi ziko za watu wawili. Unajua kuna Yanga, kuna Simba. Na mbaya zaidi wenzetu wanaanza afu tunapata sisi. Kitendo cha mchezaji akilini mwake ameshaingiza kwamba anashindana naye ameshapata point. Ina maana yeye kisaikolojia anafanya vipi? Anaathirika. Lakini kwa sababu tuna wachezaji ambao wanajua majukumu yao. Kuna wachezaji ambao yani katika hisia zao za kwenda kuchukulia ubingwa ndio wako katika machuari. Ushindi wa leo ulikuwa mgumu, kwa kuwa ulikuwa mgumu kwa sababu gani ulikuwa mgumu? Ulikuwa na attention. Juma Mgunda kumbuke alikuwepo Simba Sports Club. Na baadhi ya wachezaji waliocheza leo Juma Mgunda ndio alikuwa akiwafundisha. Ina maana kuna some particles alikuwa anafanyaje, anazijua za wachezaji wa Simba. Kwa hiyo akatengeneza nini? Akatengeneza mistari ya kuifanya kwamba ile mechi iwe ngumu. Wamecheza nyuma ya mpira na tunawapa big up Namungo kwamba siku zote wangekuwa wanacheza na mtu wa kumheshimu kama vile, basi Namungo ingekuwa inafika wapi? Inafika faa, kwa sababu walicheza nyuma ya mpira watu wengi, lakini bado Fadlu anajionyesha kwamba yeye hakuja Tanzania kuja kuspin, hakuja Tanzania kuja nani, amekuja Tanzania kufanya kazi. Kwa nini amekuja kufanya kazi? Kwa sababu anacheza mpira kila baada ya dakika 15 anabadilika. Ameangalia ugumu akaona hapa kinachobakia tukisema tupige pasi fupi fupi, hawa Namungo watatuachia sisi tucheze mpira katika maeneo ambayo hatari. Yakifika maeneo hatari wanachukua mpira. Kwa maana hiyo ikabidi tupige nini, mipira mirefu. Kwa hiyo ilitokea penalti hata zikitoka 100, kama limefanyika kosa la penalti, refari anatakiwa awekwe. Kwa mtazamo wangu mimi sasa, huyu ndio refari anayefaa kwenye dabi.
Wanalalamika huku kwenye mitandao,
Kama wanalalamika kwenye mitandao, issue ni kwamba kwanza ni matukio ya penalti, sio penalti. Ina maana kama ni matukio ya penalti unataka refa afanye nini? Kwamba Kapombe kasha driver anataka kumwangalia goalkeeper. Beki amekuja amemwekea mwili ameanguka ndani ya D. Unataka afanye kitu gani?
wanasema kwenye mpira wetu hakujawahi kutokea penalti tatu mechi moja.
Ni kwa sababu kwenye timu mpira wetu kulikuwa hakuna wachezaji wenye viwango kama wa Simba. Ina maana hayo matukio yalikuwa yatokei. Lakini sasa hivi wachezaji unao wanakulazimisha yatokea matukio, ndio maana afanyaje yanatokea. Tukio la Shomari, kwa nini lisiwe penalti? Tukio la Shomari tena, kwa nini lisiwe penalti? Kwa kuhusu penalti hata zikitokea 7. Mechi ya juzi tumesahau, Yanga amepata penalti ngapi? 2 mfululizo, lakini watu walikaa kimya. Kwa hiyo leo limetokea huku, haiwezekani bwana.
Au Babwela.
Huo ubaya ubwela maana yake tunaufanyia sehemu yoyote, na maana ya ubaya ubwela uko sehemu nyingi sana. Ubaya ubwela uko kwetu sisi mashabiki. Kwa sababu gani? Ukiangalia leo Ruangwa yote ilikuwa ina nyeupe na nyekundu. Unaweza ukasema ile mechi imechezwa wapi? Imechezwa Bunju. Na ukiangalia wachezaji wenyewe ubaya ubwela wanautaka. Si unamuona Jean Charles Ahoua ameweka ubaya ubwela kwenye mkono wake. Ile ana maana kwamba mimi nimepokea ubaya ubwela na nimekuja klabu ambayo kwenda kona ya Ulaya it is easy. Ukitaka kwenda Ulaya kama Simba.
Acha bana, yaani kwamba Simba ndio airport yani.
Ah, Mzwabi.
Simba ndio njia panda kwenda Ulaya na mifano tunayo sana. Bwana sasa hivi anakuwa lulu kule Mbwana Samatta. Huyu hapa tumemwona. Sakho sasa hivi kule yuko Raja, lakini ametokea Simba kuelekea wapi? Kuelekea Ulaya. Wakiangalia hivyo kina Jean Charles Ahoua wanajua hii ndio kona kwenda Ulaya. Na ndio maana hata ukimwangalia Katalisti nani Elia Mpanzu na yeye amerudi hapa. Kwa hiyo tunampa msimu mmoja tu naye anaweza kaenda kule. Kutokana na matokeo ya leo, sisi kama wana Simba tunatoa pongezi kwetu kwanza kwa uongozi, tunatoa pongezi zetu kwa wachezaji, na hii ndio Simba tunayohitaji. Haujesha mpaka uishe, kwa sababu sasa hivi wao wakibandika mguu, sisi tunaweka goti.
Una maana gani?
Yaani ina maana atakapopita yeye kwamba ajue sisi tumeshapita muda mwingi sana. Kwa hiyo tumeiona mechi ya juzi.
Kwani wanapita wapi?
Wao njia zao sasa hivi wamebadilisha kwamba wanachokuja kwamba ni kuwachezea wachezaji ambao sio first 11, ili wakija, kwa sababu katika kanuni 16 huwezi kumwambia kocha sipange wachezaji. Ukimwambia kama sipange wachezaji kwa sababu ndio wachezaji wangu. Sasa sisi tumekuja na njia nyingine mbadala. Pira jingi kwanza linapigika, alafu sasa kwa sababu wachezaji wa Simba wana uwezo, utake usitake utatoa penalti. Nadhani zilikuwa zinaonekana. Maji yanamwagika. Maji hayawezi kuzuiwa kwa kapu. Maji hayawezi kuzuiwa kwa kapu. Kwa hiyo Simba tunaionyesha hii kazi tunayo. Tumeshamaliza mechi iliyofuata hii, mechi inayokuja ya tarehe 24. Tunawaambia sasa wanaojiita Mzizi Madadi, tunawaambia Wazamu sasa, lile pigo tulompigia Constant, lile pigo tulilolipiga shirikisho tunaliangusha tarehe 24. All watu wa Simba Mashabiki wa Dar es Salaam, tarehe 24 tukutane katika kuishabikia timu yetu, kwa sababu sasa hivi tunasema hivi, kila mechi ni fainali kwetu sisi, kwa sababu walituambia tumechukua madogo janja, walituambia sisi watoto wetu ni watoto wa chekechea. Sasa tunataka tuwaonyeshe kwamba hata huyo rais alipitia chekechea, hata huyo mbunge alipitia chekechea. Wakati tunatamba naye Jean Charles Ahoua, huku tunajiburudisha na steka kubwa. Nadhani leo steka kubwa limejionyesha kwamba yeye ndio nani, ameweka, ameweka, ameruka. Wow, huyu ndio Mukwala tuliokuwa naye.
Dese bana, mzee wa B bana, nimeona sehemu ameandika kwamba michezo 19 clean sheet ya 15 kwa Musa Pin Pin Kamara, lakini wanadai hapati upinzani kwamba zimekuwa za mchekea.
Huyo ndio Dese Mukwala.
Kuna kweli kwa maneno haya?
Sio kama hapati upinzani, ni kwamba kikosi alichokuwa nacho, mabeki waliokuwa nao ni mabeki ambao wanakwenda na heshima ya ulinzi. Unaposema kwamba ni mechi timu pinzani, sababu unakubali kama hao wapinzani kwa wewe wapati. Kwa hiyo Simba hizi clean sheet sio kama zinakuja bahati mbaya. Hizi clean sheet zinapatikana mpaka kwenye mazoezi, mpaka kwenye mazoezi yule mwamba na clean sheet. Yaani yule mwamba tumemuona pale Bin Kamara inateba kila wakipiga mpaka kwenye mazoezi.
Akina Teba hawafungi.
Na kama uamini si wanarudi, twende tubunju tutakwenda kuona. Kwa hiyo hakuna mpango ambao unakuja kwa makusudi. Mipango yote inafanyaje? Inaandaliwa na inahatua. Simba hii ndio tulikuwa tunahitaji. Tulitaabika sana kwa kutengeneza Simba kama hii. Sasa Simba hii tumeipata. Tunahitaji Watanzania wakae kimya kwamba mtetezi wa Tanzania sasa ameshapatikana. Ni nani? Simba Sports Club. Kafu hiyo tunaiona kama kesho tarehe 20 draw linawekwa, hakuna mtu mwingine yoyote zaidi ya Simba. Kwa hiyo tunazungumza hivi, tumejiandaa na kila kitu. Tumejiandaa kwenye ubingwa na mashindano yote ya ndani. Yaani sisi kikosi chetu sasa hivi kiko wide, kikosi chetu kiko kipana. Tukienda kwenye ligi tunaondoka na Ateba. Tukienda kwenye FA tunaondoka na Mukwala. Tukiondoka katika ubingwa tunaondoka na Jean Charles Ahoua. Ina maana ni wewe tu unachagua, unapanga unayetaka. Huu ndio mpira tunahitaji. Hawa ndio wachezaji wa kigeni tunahitaji, ambao wanatupa vitu. Hata wachezaji wetu wa ndani wanaweza kufanyaje? Kuchukua vitu kutoka kwa hawa. Sio mnatuletea wachezaji ambao hawana uwezo wa kuchukua hata kitu kimoja. Ina maana mchezaji wa kigeni anatoka, mchezaji wa kigeni anakuja, namba ziongei. Kwa hiyo leo Simba wametuonyesha kwamba hata uwakabe vipi, lakini kutokana na uwezo wao, wao watakulazimisha vile wanavyotaka wao, goli lipatikane.
Goli lilipatikana. Kwa kumalizia, unaambia nini waliokuwa juu yenu pale?
Tunawaambia kwamba huu ni moto wa gesi ambao umewashwa. Sasa wewe uko juu hapo, wewe kaa, lakini ujue wakati wowote kwamba tumekupa hilo kapu uende sokoni, lakini pesa za kununulia hivyo vitu ninazo mimi. Sasa ukifika utasimama tu.
Shukrani sana mzee.
Asante sana.